Sasa nitapenda kuendelea na hadithi nyinginezo za mambo yaliwafika wananchi wenzetu kama Mdungiusi, Jaha Ubwa, Jimmy Ringo, Hamisi Masudi na Abdul Nadhif. Hawa tulipopelekwa sisi gerezani kwa Bamkwe katika 69, Mdungiusi alikuwa tayari yuko ndani. Mdungiusi, Jaha Ubwa, Hamisi Masudi, Abdul Nadhif na wao walikuwepo ndani hawa kwa Bamkwe. Siku tumekaa sana pale kwa Bamkwe, kiasi sisi tumekaa, mimi na wenzangu tulioletwa kutoka Dar es Salaam kiasi miezi 9, maanake tumekaa pale katika Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, January, February ndio tukatolewa. Tulipotolewa kwenyewe tumepelekwa gerezani. Wa mwanzo tulitolewa kundi letu, mimi, Mzee Mbaba, Al Khalifa Misri, mfahamu, ndo kundi letu manake Al Khalifa Misri, Admeri kijana mmoja kiitwa Ali Abdallah alikuwa Dar es Salaam yeye miaka mingi, Sharif Said Hassan Sheikh, Said na Sharif mwingine Dar es Salaam, Said nani ule, subhanallah, nasahau jina lake. Sharif anasalisha msikiti wa pale kwa Ben Street, huko msikiti anasalisha yeye. Said Abdullah, Said namsahau jina lake yeye, Sheikh Matar, Muhammad Matar, Hashim Baharun, na Baharun mwenyewe mkubwa wake kakake, na mtoto mdogo sana Abdul Latif Brek ambaye ndo alikuwa mdogo sana katika kundi letu, na yeye mmoja, mzee mmoja Maalim Harun ambao umri wake labda wakati huo ulikuwa 75 au 80, Maalim Harun Ustadh, na yeye mmoja katika hao. Ali Jafar ambao yuko hapa Dubai sasa, Muhammad Ali Abbas alikuwa mwalimu wa skuli Unguja huyo, sote tumekuwa pamoja. Basi siku hiyo tulipotolewa sisi ndio wa mwanzo tupelekwa gerezani kiasi saa 11:30 tumetolewa kwa bwana mkwe huko mlango wa nyuma, tumepelekwa gerezani. Tunapewa nguo zetu za kifungwa, mara tunaona wenzetu wengine katika kutazama, ndio akaletwa Ngwengwe, Jimmy Ringo, Twala, nani Abdul Nadhif, Jaha Ubwa, Mdungiusi, na tukamwona na Saleh Ali Nasor akiitwa Saleh Master Ismaili, huyo amekufa karibuni. Yeye si katika kundi lao wao, lakini ndio katika walipoletwa pamoja wote nao wakaanza kupewa viroba vyao. Nakumbuka siku ya pili yake asubuhi tumepelekwa juu sote kwa kamishna. Wakati huo alikuwa kamishna Mzee Adam Tayibu. Mzee mmoja huyo alikuwa polisi zamani, wakati askari walipokwenda march, yeye alikuwa akikaa nyuma kabisa. Mzee huyu ndio mkubwa sergeant, alikuwa kala sergeant wakati ule. Akapewa yeye kamishna baada ya Kilonzi. Ndio tulipofungwa sisi kutoka Dar es Salaam, ndio yeye alikuwa kamishna. Basi asubuhi tunapelekwa, ndio kawaida kwenda kutia madole na nini na nini.
Tunakuta katika buku kama kawaida yao, tumefanya ghasia, tumetia chokochoko, jaji katuhukumu mkubwa wa jeshi na hivi. Sasa tunateremka, Jaha Ubwa akanambia, Amani, unaona mambo haya? Chokochoko gani tumetia? Jaji gani atuhukumu sisi? Nikamwambia Jaha Ubwa, nikamwambia mimi nikwambie wewe maneno hayo, hii serikali yako wewe si yangu. Unaiona serikali yako unavyosema uongo? Ingekuwa nimekwambia maneno haya nje, ungeniambia serikali gani itafanya, lakini leo umeyaona wewe mwenyewe haya. Unaiona serikali yako unavyosema uongo? Nani alitohukumu? Jaji gani? Nikamwambia sisi hatukuhukumiwa, sisi mahizi hatukuhukumiwa. Ikiwa nyie mlipelekwa siri mkahukumiwa, mtajua nyie wenyewe. Lakini sasa hivi unaniambia kwamba hukupelekwa. Basi ndio uione serikali yako iliyofika hadi inasingizia raia zake uongo. Kwani wakisema tumekufungeni tutafanya nini sisi? Jela moja katika labda raha yake, ukishatua jela inakuwa huogopi kusema lolote. Umeshafungwa, utafanya nini? Labda utauliwa, ndio jambo la mwisho, na si kitu. Lakini nje unaweza kuogopa kwa nikifanya jambo nitapelekwa jela, lakini ukishakuwa jela huogopi tena, na upuzi tu. Basi nimweleza bwana, nikamwambia hii ndio serikali yako, serikali ya uongo. Basi natachukue tena. Basi tukapelekwa shamba. Wafungwa wa kisiasa hawawekwi mjini kwa sababu hakuna kazi ngumu. Kuna mjini kwa majani, kukosha, kufagia. Pelekwa shamba kwa uliwe. Tukapelekwa shamba. Kisa cha pili ninachokumbuka, ilikuwa tunalima katika ardhi inaitwa ardhi ya shaba, na kweli ardhi ya shaba hiyo Kinu Moshi, maana yake wallahi imepasuka pasuka ardhi yenyewe. Ukipiga jembe inarudi ya kichwani, haliingii chini ardhi. Ilikuwa tumefunga mwezi wa Ramadhani vile vile, mambo mengi yanatokea. Tunalima Jaha Ubwa, kama watu wanaomfahamu, alikuwa mnene alipokuwa nje, alikonda, tumbo lolote limeteremka chini, imekuwa kama maanake unaweza kulikamata kulikumba kumba hivi, maanake milele kabisa limekuwa. Wakati sisi tuna alama yetu, iko ndege sijui inatoka Mombasa ile inapita, basi ikishapita ndege hiyo aeroplane ikishapita, kama hujamaliza kazi au hujawa karibu ya kumaliza, ndio siku hiyo humalizi kazi, maanake wakati ndio karibu ya kufungwa kazi. Tukayo ndege hiyo jamaa, na hatujafika popote. Basi Jaha Ubwa alikuwa amekaa hivi sasa, he, mambo jamaa haya. Wako jamaa wa Makunduchi walikuwa wamefungwa. Mmoja akaambia, je, mheshimiwa, unayaona haya mambo leo? Unakumbuka siku tulikuwa tunajitolea katika kazi ya kujitolea Makunduchi, tunajenga njia? Siku ya Ijumaa tukakuomba ruhusa, tukatawaza, tukakoge, tutawaza tupate kusali Ijumaa. Ukasema leo malizeni kipande hichi, dhambi za leo zote nazichukua mimi, msende mkasali. Je, dhambi hizo unaziona leo? Wallahi Jaha alilia machozi, kalikamata jembe kaweka kichwa chake katika mpini, wallahi alilia machozi. Tuna nini? Mimi nikamwambia Jaha, haya maneno unasema ni kweli ulitamka maneno hayo? Anasema wallahi sisemi uongo, nimetamka. Nimetamka mane. Mimi nikawaomba wale kama jamaa, haifai, tuko pahala pabaya hapa, tuoneane huruma, usizidi kutiana uchungu, si maneno mazuri kwa. Wakanambia, sikiliza zamani, hatukukwambia wewe wala hatuwezi kukwambia wewe. Wewe Ulikuwa ukija kwetu na wenzio hao mahizbu, mkifanya mkutano, mkitufahamisha mambo, lakini tulikuwa hatutaki kusikiza chochote sisi. Wakati wengine tunafika hadi kupigeni mawe, kwani maneno yenu hatuyataki. Lakini tunamwambia huyu wetu sisi ambaye alituambia maneno hayo siku hiyo, na leo yeye yuko hapa kama tulivyokuwepo sisi na yeye yupo, basi tunamwambia, je, zile dhambi za Mwenyezi Mungu ndio leo unaziona hizi? Tutamwambia bwana, wallahi nimuonea huruma, nimuonea huruma, unijia ubinadamu, nikamuonea huruma sana.